Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona kama tunaitikia tuko kilioni vile au msibani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Naomba nitumie dakika 3. Sijui kama nitaweza. Inaweza ikanitoa nishani. Ndugu zangu, tumefungua jambo hili kwa Mtume Muhammad. Tumemtaja Mtume Muhammad ambaye Jaafar Sadiq amesema manja wa maljauna Muhammad yawma alhawani bihi tahasha. Kifasiri aka kamstari kadogo tu, amesema manja ndiyo sehemu ya kuokoka, wa maljauna na ndiyo sehemu ya sisi kukimbilia, ambaye ni nani? Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nalikabidhi hili kwa jaha ya mtume kwenu. Kwa nini nasema hivyo? Kuna mtu mmoja, kiswatun waqi kabisa, alikuwa ni fakiri. Wakati maisha yanamtesa, akaona moja ya mbinu za kukidhi maisha yake ni kukopa. Lakini kadri anavyokopa deni linazidi kuwa kubwa kwa watu. Sasa nyumbani kwake wakawa wanapishana, anapotoka wa 15,000 anaingia wa 30,000, akitoka wa 30,000 anaingia wa 50,000. Sasa akaona nitajinasua vipi hapa? Akaona bora nikakope kwa mtu mmoja pesa nyingi, halafu nije niwalipe hawa wote wanaonisumbua hawa, kwa sababu lile deni lake lilikuwa limefikia 500 dirhami, dirham 500. Basi akakopa zile, lakini wakati anachukua akaambiwa tuandikishane, nasikia we msumbufu. Basi akakubali, wakaandika pale. Yule bwana akaja akalipa madeni yote. Siku zinaenda, hali inazidi kuwa mbaya, mpaka ikafika siku ya mkataba. Yule bwana mwenye pesa akaja, bwana, nimejia mzigo. Akamwambia, bwana, unajua sijapata, nivumilie vumilie kidogo. Yule bwana akatoka kimya kimya, akaenda mahakamani kwa kadhi. Akasema, bwana, mkataba huu kuna mtu namdai na leo ndio tarehe yake, hajanipa pesa yake. Yule bwana akaandikiwa samasi mahakamani. Sisi tunaelewana vizuri jamani? Yule bwana anafikishwa mahakamani, anaambiwa wewe umesaini hapa, unasemaje? Anasema kweli nadaiwa. Akaulizwa, unamwambiaje kadhi na mahakama yake? Akasema ili deni nalipa kesho. Sisi tunaelewana? Wakati nyumbani hela ya kula hakuna, anasema ili deni nalipa kesho. Hakimu akaandika saa 2 asubuhi ulete pesa. Yule bwana anaondoka, anafika nyumbani, anauliziwa na mkewe, vipi hukumu? Anasema bwana, nimewaambia kesho nawapelekea. Mke wake anamuuliza, hivi wewe mume wangu una akili timamu? Kwa nini usiombe wiki? Akasema ningefungwa. Sisi tunaelewana vizuri mashehe? Anasema ningefungwa kwa sababu nimeshakuwa msumbufu, nimewaambia kesho. Sasa tufanyeje? Akasema ngoja tufikiri. Imefika saa 6 usiku, akamwambia mkeo, nimekumbuka kitu nilikisema mahakamani. Wakati hakimu anamwambia nitalipa kesho, aliniuliza dhamana yako nini? Maana mahakamani ukitaka dhamana, wengine wanaweka viwanja, wengine wanaweka nyumba. Akasema yule hakimu nilimwambia dhamana yangu Nabii Muhammad. Akasema sasa mke wangu, chukua tasbihi tuanze kumswalia huyu bwana. Wakaanza kumswalia Nabii Muhammad mpaka usingizi ukawapitia. Yule bwana analala, anamuona mtume anakuja. Na mtume anasema ukiniona bwana usiku, mimi ndiyo yeye, shetani hawezi kujifananisha na mie.
Sallu ala nabi.
Akamwambia bwana, nimekuja, wewe unadaiwa, lakini nenda kamwambie hakimu Kesho kwamba ile pesa unayodaiwa 500 dirham, mwambie Mtume kanituma ulipe wewe. Yule bwana anamuuliza Mtume, sasa ya Rasulullah, nikiuliza ushahidi, nikiulizwa ushahidi nitasemaje? Maana haya dunia ya leo watu wanataka ushahidi eti. Usiseme tu pale Mtume kaniambia lipa eti biashara imeisha. Taomba ushahidi ya Rasulullah. Mtume anamjibu yule bwana, anasema ushahidi kamwambie yeye kila siku ananiswalia mara 1000 huyo bwana. Huyo hakimu kila siku ananiswalia mara 1000, lakini usiku wa leo ameelemewa na uchovu hajatimiza. Yule bwana anaingia pale mahakamani,